Siku ya leo anakusudia ya kwamba kanisa likapate kutambua ni jambo lipi ili likapate kuepukana naye. Haleluya.
Amen.
Sema amen. Kristo Yesu anaagiza kanisa akisema ya kwamba lile kanisa ambalo mimi ninaliangalia ama ninalitazamia ni kanisa lisilokuwa na kunyanzi, kanisa lisilokuwa na doa, kanisa lisilokuwa na waa, kanisa ambalo haliwezi enenda kinyume na mapenzi yake Yesu Kristo. Hilo ndilo kanisa ambalo Bwana analihitaji siku ya leo. Ila katika wana wa watu hakukosi kuwa na dosari, hakukosi kuwa na manunguniko, hakukosi kuwa na kiburi, hakukosi kuwa na majivuno, hakukosi kuwa na majigambo, hakukosi kuwa na utofauti. Ila Bwana Mungu wa Israeli anatupatia mwelekeo wake kupitia maandiko yake ili tukapate kuwa na ufahamu na utambuzi ni jambo lipi ambalo sisi tunastahili tukalitende ili tukapate kibali mbele zake Yesu Kristo. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Bwana ananena katika Wagalatia 5 mstari wa 15 ya kwamba mnapoumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Sema amen. Haleluya. Kwenda mambo na kama na haya ni kwa ajili ya kuvisiana katika huduma, inafanya huduma wa Bwana hauwezi ukakua. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenda katika hali ya kusemangana, katika hali ya kuinukiana, katika hali ya kuneneana kinyume, yanafanya huduma wa Bwana usije tena ukakua. Sema amen. Ndipo Bwana anaarifu kanisa lake ya kwamba mnapoumana na kulana, iweni uangalifu msije mkaangamizana. Haleluya. Sema amen. Yaani katika nyumba ya Bwana kusiwemo udaku. Jina la Bwana libarikiwe. Katika nyumba ya Bwana kusiwemo hali ya kuinukiana katika njia moja ama nyingine. Haleluya. Maana sisi ni taifa teule lake Yesu Kristo, ni miliki ya Bwana ambayo Bwana amejifanyishia. Sema amen. Tukapate kumiliki pamoja na Kristo, lakini tutamiliki aje iwepo ndani mwetu kunayo dosari? Haleluya. Sema amen. Katika Waibrania 12 mstari wa kwanza inatueleza ya kwamba ni kwa ajili ya namna hii Bwana anatusii ya kwamba wekeni kando kila mzigo mzito uwasungukaye na kila dhambi nyepesi iwasungukaye kwa upesi, ili mkapige mbio katika zaburi. Sema amen. Mizigo za masengenyo, mizigo za manunguniko, mizigo za majivuno, mizigo za kiburi, mizigo za kujiona na kujiona heri imefanya kanisa la Bwana haliwezi kukua, haliwezi panuka, haliwezi kuendelea. Ndiposa Bwana Mungu wa Israeli ananena na kanisa lake likapate kuwa na ufahamu na utambuzi, ni lipi ambalo linatufanya sisi tusiweze kukua, ni lipi ambalo linatufanya sisi tutakosa kuona mbingu. Ni mambo na kama na haya, mizigo zile linalotuzunguka, mizigo zile ambazo tumebebeshwa. Sema amen. Wengine wameinquire kutoka katika ukoo. Haleluya. Yaani ni wadaku naturally. Haleluya. Sema amen. Wengine wamepata kuiga, wengine wamejifunza kwa watu. Sema amen. Yaani kila mtu na mtindo wa kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Bwana anasema ya kwamba tuweke kando kila mizigo mizito na kila dhambi tuzungukayo kwa wepesi, tupige mbio katika zaburi tukielekea katika mede yake Yesu Kristo. Haleluya. Sema amen. Kwa hivyo siku na kama ya leo, Bwana ana haja na moyo wako, Bwana ana haja na moyo wangu, lakini jambo ambalo Bwana anahitaji ni ya kwamba tusiwe watu wa uchungu ndani mwetu na wengine. Sema amen. Haleluya. Utofauti katika makanisa inatokana na nini? Yatokana na udaku, inatokana na hali ya kuinukiana, inatokana na hali ya uchungu katika nyoyo za watu. Sema amen.
Amen.
Yani, you just hate your neighbor naturally. Ukiulizwa ni kwa nini haumtaki, unasema hata sitambui, lakini moyo wangu umemkataa. Jina la Bwana libarikiwe. Ila unasema ya kwamba tunaenda mbinguni. Ndio Bwana anasema ya kwamba weka kando huo mzigo wa kuona ya kwamba huyu siwezi enenda naye, wa kuona ya kwamba huyu siwezi kaa nikaongee naye, wa kuona ya kwamba huyo hata ijapokuwa ninaenenda naye katika safari moja hainistahili.
Sema amen. Haleluya. Yaani kanisa likatambue jinsi ya kujisafisha. Kanisa ambalo Bwana anataka ni kanisa lisilokuwa na doa, kanisa lisilokuwa na waa, kanisa lisilokuwa na kunyanzi, kanisa lisilojaa masemango. Ndilo Bwana analihitaji siku ya leo. Sitambui dada yangu, jana ulisengenya, juzi ulinung'unika, jana ulijiinua, ulijipiga kifua, uliweza kusema amen, lakini siku ya leo lile ndilo Bwana ana haja nalo, ya kwamba tubia uovu wako ukapate kuishi. Haleluya. Katika Ezekieli 33 mstari wa 18 maandiko inasema kipi? Kwani mnataka kukufa? Biblia inatuuliza, mnataka kukufa? Bwana anachukia kifo cha mwenye dhambi, na anasema ya kwamba gairini, gairini mkapate kuishi. Yaani watu ambao wanatenda kosa wasikatambue ya kwamba wametenda kosa. Hawa ni watu ambao ni miamba. Haleluya. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa watu ni watu wasiokuwa na ufahamu, watoto ambao wamepotoka kiakili. Ni kwa sababu anapotenda dhambi, Roho wa Mungu anafaa kukumbushe ya kwamba umeteleza na umetoka katika njia. Ila watoto wa siku hizi wa Bwana Mungu wa Israeli hamuhitaji hata na Roho wa Bwana. Sema amen. Haleluya. Lakini kwa siku ya leo utatambuaje ya kwamba hii ni dhambi pasipokuwa na msaidizi wa Roho? Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo kanisa lililo lizuri ni kanisa ambalo linasalia katika toba, kanisa ambalo linaenenda katika toba, si toba tu ya kujipaka mafuta, ila kwenda katika kilindini. Haleluya. Sema amen. Kama unaniona nipungie mkono. Hizo mikono zingelikuwa sauti, mtu angelitambua kuna kanisa. Sema amen. Haleluya. Mikono hizo zingelikuwa ya kwamba ndizo sauti, Ibilisi angelitambua ya kwamba hapa kuna moto. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini ni kwa sababu tumesongwa katika mambo. Haleluya. Tukimbie katika Yuda. Yuda ina chapter moja tu. Soma nami 4. Teremuka nisomee pale 14. Kichwa cha somo, mambo yanayoathiri makanisa. Aliyefika akasome pamoja nami. Yuda ni kitabu cha mwisho, kisha unapata pale a Revelation. Sema imani. Nataka ukatambue makundi ya watu katika nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana imejaa makundi ya watu wengi, ila siku ya leo Bwana akupe ufunuo na akupe roho ya utambuzi ili ukapate kuelewa ni makundi yapi yale yaliyoko katika nyumba yake. Tasoma kwa imani. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye pekee yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana bariki andiko. Sema imani. Ya kwamba kuna watu ambao wanajiingiza kisiri katika ufalme huu. Kuna watu ambao wanajiingiza kisiri katika injili yake Yesu Kristo. Malengo yao sio kuhubiri injili, malengo yao sio kuokoa nafsi, malengo yao sio kuhuisha nafsi, ila wamekuja na makusudi ni kwa ajili ya kuiba. Haleluya. Sema amen. Watu hawa, maandiko inasema ya kwamba maandiko ilikwisha bashiri hukumu yao. Ni kwa sababu tangia mwanzo walikuwa wamekwisha tambulika malengo yao ya kukuja mbele za wana wa watu, ya kuingia katikati ya makundi. Yaani walipoingia katika kikundi, wao haja yao ilikuwa kuangamiza. Sema amen. Haleluya. Pendwa, ni wakati wa kutambua Je, mimi nalipoingia katika kikundi hiki, je, mimi nilipoongoka, naliokoka, nalikuja na taswira ipi? Sema amen. Maana maandiko yamekwisha timia juu ya wengine ya kwamba walipoingia walionekana ni kana kwamba ni kondoo, ila wao ni mbwa mwitu. Sema amen. Hawakunena walio mbali, hata hapa waweza kukua. Jehova ihimidiwe. Jehova ihimidiwe. Haleluya. Sema amen. Maana Bwana wetu Yesu Kristo alipoandika kila andiko halikukuwa na lile kanisa ingine tu, hata na hii. Sema amen. Kwa hiyo Bwana akasema ya kwamba hawa watu wameingia kisirisiri. Hawa watu wapo katikati mwetu, lakini juhudi lao si kumwona Masia. Ndipo unapowasikia katika maneno yao, ijapokuwa maneno wanayoyatoa ni kana kwamba ni malaika, ila sio malaika. Wamekuja kwa makusudi wakapate kunasa, wakapate kuiba, wakapate kuangusha, kila wakapate kuondoka. Sema amen. Haleluya. Bali Bwana siku ya leo ana haja kanisa likapate kutambua ya kwamba anapozungumza ni lipi lile ambalo amelinena. Sema amen. Kutenda kwake, kuenenda kwake, mitindo zake na hali zake zote, je, zinaambatana aje na Injili? Sema amen. Watoto wa Mungu wengi wamepotea ni kwa sababu ya kukosa ufahamu. Haleluya. Maana wanapoona mtu amekuja na nguo amevaa kama mimi, wanakimbilia na kusema ya kwamba mchungaji. Hawana ufahamu ndani mwao, hawana saa ya kutaka kutambua ametokana na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini siku ya leo kila mmoja akamwambie Bwana ya kwamba nijalie na roho ya utambuzi, nikatambue, nikawe na ufahamu, nikawe na kuelewa. Maana wengine wameingia kisirisiri, lakini malengo yao, dada yangu, si kupatia mwelekeo wa kwenda mbinguni. Usione wamekuja na Biblia katika malango yako ukadhani ni Injili. Wengine wamekuja wakaweka Biblia kando, wakaanzana na mambo ya udaku. Sema amen. Haleluya. Jiulize, mimi nalipoenda nalifanya lipi? Sema amen. Nalipokuwa nimeenda katika mkutano, ni lipi ambalo mimi nalinena? Uwe mwangalifu katika neno lako. Ni kwa sababu gani? Maandiko inasema ya kwamba kila neno liwe jema liwe libaya litasimama mbele ya hukumu. Sema amen. Kwa hivyo unapolinena uwe mwangalifu, unalinena liko na uhai ndani mwake. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Katika mstari tuanzie 12, maandiko inasemaje? Ya kwamba watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja nanyi wajilisha pasipo hofu, ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Sema amen. Haleluya. Watu wa sampuli hii Bwana anawafananisha na miti ambazo zimemwaga matawi yote. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ulipoona uliona mti ukaona ya kwamba nitajikinga katika uno mti, lakini maandiko inasema ya kwamba huu ni mti ambao ulikwisha mwaga majani yote, ni mti ambayo ulikwisha kufa hata mara mbili. Sema amen. Wapendwa, tuwe na utambuzi katika safari hii ya msalaba. Ni wakati wa kuwa na utambuzi, ni wakati wa kuwa na utambuzi. Ni mambo yapi ambayo yanatendeka yasiyoambatana na msalaba, tukapate kuepukana naye. Jina la Bwana libarikiwe. Ni lipi ambalo mimi ninatenda haliambatani na wokovu naliyoujiitia, nikapate kuepukana naye. Wokovu si kuenenda tu ni kwa sababu ninamsifu Yesu Kristo. Wokovu na utaratibu. Sema amen. Lazima uwe mtu ambaye anaogopa dhambi. Lazima uwe mtu ambaye uliye na hofu yake Yesu Kristo. Kusema Bwana Yesu asifiwe sio jambo. Hata shetani anasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kinachogairi ambacho kinatakikana, kinachosalia katika maisha ya mtu ni ya kwamba ni lazima uwe na nafsi ya kugairi. Sema amen. Amen. Haleluya. Uwe mtu ambaye amejaa toba.
Usiwe mtu ambaye anapenda mzaha. Haleluya. Sema amen. Yaani Mkristo ambaye angali hayuko katika mzaha, huyo mtu anastahili akaite wokovu tena mara nyingine. Ako mbali na safari ya wokovu. Hadithi ambazo zisizofaa na unasema lazima tujoke. Umeokoka una joke. Sema amen. Jokes katika wokovu. Wokovu wako ni wokovu gani? Sema amen. Mzaha Bwana hahitaji. Maandiko inasema ya kwamba wajao na hadithi zao za mzaha wakatalie mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo hata wewe kama ungali upo katika mzaha, bado haujaokoka. Wakati wote ashiria ya kwamba mimi nimeokoka. Uingiapo katika kikundi, jinsi unavyojirepresent inajulisha ya kwamba mimi nimeokoka. Si ya kwamba uwapo katika mkutano unafanya shughuli zako na unasema Yesu ni Bwana. Bwana mgani unayemzungumzia? Uliyemwacha kwa nyumba ama yule ambaye uko naye katika mkutano? Sema amen. Kuna bwana wawili, hata mimi ni Bwana. Sema amen. Haleluya. Mambo yapi yale ambayo yanafanya watu waondoke katika msingi? Mambo yapi ambayo yamefanya watu wakose kumtambua Yesu Kristo ni kama ni Mwokozi? Ni lipi lile ambalo mtu analitenda akaliona ya kwamba ni jambo la kawaida, lakini mambo haya ndiyo yanayoondoa watu wengi wamekwisha backslide, ni kwa sababu wamekosa utambuzi. Sema amen. Amen. Haleluya. Uliza jirani yako, hii safari unaiona aje? 13:13. Maandiko inasema ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika yakitoa aibu yao wenyewe kama povu, ni nyota zilizopotea ambazo weusi wa giza ndiyo akiba yao waliowekewa milele. Hao watu wanaobadili nyumba ya Kristo Yesu, wale watu wanaoingia kisirisiri ni watu gani? Wale wanaokuja na kuanza kukuambia ya kwamba unajua mchungaji Francis, unajua, sema amen. Haleluya. Amekosa neno, ana maneno huyu. Sema amen. Haleluya. Amekosa neno huyo. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo amekosa neno, ana maneno ndani mwake. Maandiko inamfananisha na bahari ambayo imejaa taka. Maandiko imemfananisha na bahari ambayo imechafuka. Yaani wale watu ni watu wasiokuwa na ufahamu. Amekuja instead akahubiri Injili, anahubiri maneno. Ulisikia? Kwani hukusikia? Ilisemekana mchungaji asipatikane katika kanisa. Mchungaji amefungiwa nje. Hakuna mtu ambaye amefunga mchungaji, ila anafabricate maneno. Bahari ambayo imechafuka, imejaa tone. Sema amen. Haleluya. Watu ambao wanaumba maneno na kulifanya kuwa neno lililoko. Sema amen. Wamefananishwa ni kama bahari. Mstari wa 16. Watu hawa ni wenye kunung'unika. Kanisa ambalo limejaa manung'uniko, kanisa hilo haliwezi likakua. Sema amen. Kanisa ambalo limejaa manung'uniko haliwezi likasonga. Utukufu wa Bwana hauwezi ukatulia mahali palipo na uchafu. Sema amen. Haleluya. Hata na wewe ukisalia kumnung'unikia mumeo, ukimnung'unikia mke wako, nyumba yenu iwezi kuwa na amani. Halo? Ama hapo nimeenda mbali tena. Sema amen. Tena wanaweza sema huyu jamaa kwani tena ameacha injili ya kanisa, tena anahubiri tu injili ya kweli. Sema amen. Usimnung'unikie mkeo, usimnung'unikie mumeo. Haleluya. Yaani mahali popote palipo na manunguniko, hapo hakuna utulivu wa Roho wa Mungu. Sema amen. Hata kama kazini kwako wewe unanungunika, nasalia ni kunichoza na kazi, lakini mshahara kadogo kama apoyo. Hakuna kitu kama hiyo. Sema amen. Uliitikia mara ya kwanza. Hakuna kazi ambayo mtu hufanya pasipo kuelewana. Utanilipa ngapi?
Lakini sasa ukishaelewana na mwajiri wako ya kwamba utanipatia 500, saa ya kulipwa unaona ni kama 500 tena ni ndogo. Unaanza kumnung'unikia mwajiri. Tambua yakini ya kwamba wokovu umekutoka. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo katika kutenda kwako na kuenenda kwako, popote mahali uliko, salia kuridhika. Sema amen.
Amen.
Kama unanisikia, nipe bendera ya Yesu Kristo.
Amen.
Watu hawa maandiko inasema ya kwamba ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika. Je, waweza kulalamika pasipokuwa na uchungu? Sema amen.
Amen.
Waweza kulalamika kama hakuna uchungu? Lazima kuwe na uchungu. So maandiko inatuarifu siku ya leo ya kwamba tusiwe watu wa kunung'unika, tusiwe watu wa kulalamika. Ni kwa sababu gani? Paulo akanena nasi katika Wafilipi 4:4 ya kwamba shukuruni na kutosheka na kila hali. Sema amen.
Amen.
Iwe mzuri, iwe mbaya, bado ni Yesu Kristo.
Amen.
Hawezi akabadilika, ni kwa sababu mimi nimekosa. Sema amen.
Amen.
Hakuna haja ni mhukumu Yesu Kristo, ni kwa sababu kwa mama kanisa wamekaanga na kwangu watu wamelala njaa. Sema amen.
Amen.
Ya kwamba Mungu anisikii. Nani mwenye amekuambia umelala njaa haimfaidi Mungu? Umekula haimfaidi Mungu. Hata hii kufunga ambayo tunatangaza, unapofunga ni faida kwako, si kwa faida kwa Mungu, ni faida kwako. Kwa hivyo siku ya leo ninanenea kanisa ya kwamba wacha kunung'unika, wacha malalamiko, wacha tukimbilie huyu Yesu Kristo, tukaokoke na tumaanishe wokovu, tukitambua ya kwamba hukumu ipo karibu na tutakuja kuhukumiwa, tutakosa mbingu. Ni kwa sababu ya kunung'unika na kulalamika kwetu, tutasalia katika jehanamu tukiugua usiku na mchana. Sema amen. Tubu. Wachana na hali ya kunung'unika, wachana na hali ya kulalamika, mkimbilie Bwana Mungu wa Israeli ili ukapate kuokoka. Mpe Bwana makofi mazuri. Inasema ya kwamba waendao kwa tamaa zao na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Sema amen.
Amen.
Kilicho kizuri nje ni nini? Hata sisi mtuambie twende tuangalie. Sema amen.
Amen.
Kanisa lisiloweza kukuwa na concentration ni kanisa bovu sana. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Kama ingelikuwa sasa Kristo ameshuka, huyo mwenye ameangalia hangeliona wokovu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wapo katika nyumba ya Bwana, iweni makini. Yaweza kukua tu hiyo tu saa, hiyo dakika ama hiyo sekunde ndiyo adui anahitaji kukunasa nayo. Haleluya. Usivutiwe na vile vitu ambavyo macho inaona. Bartimayo alitamani kuona. Kipofu mwingine pale Bethsaida akatamani kuona. Bwana akamguza, akaona watu ni kama miti zinakwenda. Je, saa hii tukikuombea uone watu kama miti zinakwenda, si utalilia wakurejeshee macho yako? Angalia uone Yesu Kristo. Sema amen. Watu hawa, maandiko inasema ya kwamba wananena mambo makubwa yaliyojaa kiburi. Yaani ndani mwao uungu umekosekana. Ndani mwao Roho wa Bwana ametoweka. Ndani mwao neema ya Kristo imeondoka. Watu wamesalia ni wakafu. Wanaponena wananena mambo ya kukufuru, hata wanamkana Yesu Kristo. Maana kunena kwao ku dhahiri, kutenda kwao ku dhahiri. Sema amen.
Amen.
Ila heri wewe ambaye una utambuzi siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen.
Amen.
Heri wewe ambaye unatambua siri hii. Haleluya. Sema amen. Heri wewe ambaye Roho wa Mungu anakufunulia siri hii. Ni mambo yaliyofiche, lakini kwako wewe Bwana amekusudia ukapate kuwa na ufahamu na utambuzi ni lipi ambalo ninastahili nikalitende ili nikaone ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wagalatia 1 mstari wa 6. Aliyepata some nami kwa ajili ya kuokoa wakati.
Kitabu cha Wagalatia 1 mstari wa 6.
Yes.
Na staajabu kwa kuwa mnamuacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo.
Sema imani. Bwana Mungu wa Israeli anashangaa ya kwamba mumemwacha upesi hivi. Ni jana tu ulipotubia uovu wako, leo umerejelea. Sema amen. Amen. Haleluya. So anasema ya kwamba nastaajabu ya kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Ni injili gani? Injili ya masemango, injili ya manunguniko, injili ya fitina, injili ya kiburi, injili ya kujikinai, injili ya kujiona, injili ya kujigamba. Sema amen. Bwana anastaajabu ya kwamba wewe ambaye jana ulikuwa unamuidhinisha, leo hii umepata kukana. Leo hii tena haumuidhinishi Kristo. Leo hii tena haupo pamoja na Bwana. Sema amen. Bwana anaturai ya kwamba tukapate kumrudia, tukapate kumtambua Yesu Kristo moyoni mwetu ya kwamba alituifia. Sema amen. Tena si kifo tu ambacho ni cha hivi hivi, kifo cha huzuni, mtu kuangikwa juu ya mti, mtu kudungwa mkuki ni kwa ajili ya uovu wako. Sema amen. Sio jambo rahisi. Na Masia anasema ya kwamba licha ya kuwa mliniita, lakini nastaajabu ya kwamba mmekwisha niacha, mmekwisha geukia injili ingine mgeni. Kanisa la Bwana, tuache kugeukia elimu nyingine ambayo inatufanya mateka kwa vitu visivyoweza kufaa. Tumkimbilie huyu Yesu Kristo, tumkimbilie Masia, tumkimbilie Jehova. Sema amen. Haleluya. Bwana Mungu wa Israeli anasema anastaajabu ya kwamba tumemwacha. Anastaajabu ya kwamba katika njia zetu tena hatumuidhinishi Bwana. Anastaajabu anapoona watoto wake wamekimbilia, wengine wameenda sijui kutolewa mifupa, wengine sijui wamekimbilia huko, sijui wameenda kuombewa, wengine sijui enda uangalie laini yangu sijui iko vipi, aniangalilie huyu mume, kwenda anaweza kukua anakimbia na mke mwingine huko nje. Anastaajabu. Sema amen. Watu wametoweka katika uwepo wa Bwana. Watu wametoweka katika njia ya Bwana. Mwezi iliyoisha nilipopata mshahara, sijui hata nilifanya. Wewe mwenyewe unanunua nguo ovyo ovyo pasipokuwa na plan, pesa zinaisha, alafu unakimbilia kwa watu unasema ya kwamba angalia pesa zangu zilienda wapi. Bwana anastaajabu anapoangalia chini ya mbingu, anaona ya kwamba wamepotoka wote, wametoka katika uwepo wa Bwana. Rejea katika Bwana. Sema amen. Jengeka katika msingi imara wa mitume na manabii, Yesu Kristo akiwa jiwe likuu la pembeni. Wacha kuyumbayumba na shaka na wasiwasi katika wokovu wako. Yaani mtu ana hofu kwa mambo hata yeye mwenyewe amejitengenezea. Nguo yako wewe umeangusha chini, unaanza kupiga kelele ya kwamba wachawi walichukua na ilianguka chini ya kitanda. Wewe unatangulia kuona mchawi kwa sababu network yako ni ya wewe. Mbona hamwezi rudia nyuma yangu? Sema amen. Mbona hukuona ya kwamba Yesu Kristo ametaka yule mwenye ana aweze kusaidika naye? Wewe ukaona tu mchawi. Maana network yako inashikana na mchawi. Sema amen. Haleluya. Bwana akaangalia chini ya mbingu, akaona ya kwamba wameondoka katika njia zangu. Alipoangalia chini ya mbingu, akaona ya kwamba wameenda mbali nami, katika vinywa vyao ijapokuwa neno langu lingalimo. Wangali wanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini hawa watu wanamheshimu Bwana kwa ulimi tu. Sema amen. Yaani ni kwa vinywa tu tunasema ya kwamba tumeokoka, tunaenda mbinguni, Yesu Kristo ni Bwana, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Lakini tukisha kuisha kuachana, yale unayeyatenda yanakufuru Bwana. Sema amen.
Amen.
Anastaajabu. Haleluya. Anastaajabu. Stambui waweza kukua mmoja wa wale neno linazungumzia. Sema amen. Waweza kukua mmoja wao. Uwe mwangalifu. Haleluya. Uwe mwangalifu. Somee mstari wa 7.
Imani ya kwamba hamujageuka tu pasipokuwa na mwelekeo. Kunaye yule ambaye amewashika mkono na kuwaelekeza. Dada, wacha kukaa kimandazi mandazi, wacha kukaa kimandazi mandazi. Nifate uone jinsi ambavyo wanaume wanafanya huku nje. Ingia hapa, unaambiwa toa 1000, 200 hauwezi weka kwa madhabahu ya Bwana, lakini 1000 kwa sababu unataka kuona Pastor Francis anafanya nini akiwa industry, umetoa 1K, alafu unaacha watoto wanashinda njaa. Wakishapita hapo wanasema ya kwamba mume wangu haachi. Sema imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani watoto ambayo wamejaa manunguniko na hali ya kushitekani, mashitaka tupu ndio watu wamejaza katika midomo. Ninawaambia rejelea Bwana. 1000 nunua maini, kaanga, kula, shiba, lala juu ya kiti, kunywa maji kila saa.
Amen.
Sema amen.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Achana na mambo ya kwenda katika Karmanzira, wachana na mambo ya kwenda kwa Japolo, wachana na mambo ya kuendea wanadamu. Maandiko yanasema ya kwamba yule ambaye amechukua kinga lake na kuweka kwa mwana wa mtu na kumwacha Mungu wake, huyo mtu amemkana Bwana. Sema amen. Tena Bwana hana haja naye.
Amen.
Haleluya. Mtu aliye na nia mbili ni kama Yesu anatenda, ni kama Yesu atendi. Sema amen.
Amen.
Anaangalia hivi, anataka akifungua TV anaona watu wanafanywa miujiza, anaona ni kama akimbilie Yesu. Tena dakika kidogo anaona ya kwamba the same same kipindi ndio tena kimemletea mganga, mganga akafanya miujiza. Hicho hicho kipindi tu ndiye ameangalia tena akaona mhubiri anafanya miujiza. Sasa anashindwa ni nani, anajikuta kama amekimbilia mwanadamu. Sema imani.
Amen.
Siku ya leo Biblia inasema ya kwamba wamekuja, lakini nia yao ni kuwanasa. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata ijapokuwa Yesu Kristo anataka watu waone ufalme wa mbinguni, ila shetani naye anahitaji ya kwamba asikasalie jehanamu peke yake, ni lazima akawe na mfuasi, lakini mfuasi ni wewe na mimi. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usijione katika nyumba ya Bwana ukaona ya kwamba umekwisha okoka na kutoka katika mtego wa Ibilisi. Ungalimo katika ule mtego. Ni lazima ukajasatiti ya kwamba usalie kuwa msafi katika Second Chronicles 19 na mambo ya Walawi 19 kuanzia mstari wa pili inasema ya kwamba iweni watakatifu ni kwa sababu Bwana Mungu wa Israeli yeye ni mtakatifu. Ndani mwenu kusiwe na machungu, ndani mwenu kusiwe na masemango. Yaani hata watoto wenu msiwapitishe chini ya bendera, wasikapite chini ya moto, wasikalambishwe jivu. Yaani watu kama na hawa ndio Biblia inasema ya kwamba angalia, wamekuja ndani mwenu lakini si wa kwenu. Sema imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa na kama na kilo, hata kama watahubiri mtu atoke jasho iliyo ya damu, kanisa hilo linakunenea kwa wazi ya kwamba haliwezi ona mbingu. Sema imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama tuhubiri mpaka ifike kesho, hawawezi wakaona mbingu. Ni lazima wakapate kukataa madai ya mwili, matakwa ya mwili, mawazo yao mabovu, mienendo zao mibovu, mitindo zao mibovu, maneno na akili zao zilizopotoka, ni lazima waachane nazo, wajifunze kumtazamia Bwana.
Oh, yes.
Bwana yu mbele yako, amekwisha wekwa wazi, mtazamie ukapate kuokoka.
Hallelujah. Yes.
Sema imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wagalatia 2:4. Ndipo karibu kufika katika kilele cha maombi.
Kitabu cha Wagalatia 2:4.
Sitambui. Yes.
Bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri.
Na nena kuhusu yule mtu, in English you wanna say that infiltration. Yaani mtu anayeingia kisiri, that person has infiltrated. Sema amen. Hauwezi ukatambua jinsi kunguni imeingia katika kitanda pasipo wewe kujua. Hivyo ndivyo huyu mtu anakuja. Anapokuja ni malaika, lakini akishakaa kwa kiti, sema amen. Akishakaa, Robert, umejua? Unajua wewe umekuwa hapa kwa hii kanisa lakini haujajua. Leo nataka ujue. Sema amen. Unaona hao wadada wote Wacha nisiseme. Haleluya. Sasa amekuanzishia kisha anakuacha kivyo, lakini wewe umebaki na question mark. Lazima utatafuta jibu. Sema amen. Na unaona wandugu wote hata mambo yao nisiseme. Sema amen. Nisomee dada.
Bali kwa ajili ya ndugu za uongo walio
Bali ni kwa ajili ya ndugu wa uongo walioingia kisirisiri,
ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu,
ambao wameingia kisirisiri. Malengo yao ni kutaka kujua, je, kuna faida unapata katika huduma? Amusha jirani yako anapolala, usiwe mchoyo wa neno. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Yes.
ili kupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu,
Wamekuja kwa malengo ya kutaka kujua kama kuna kitu kizuri unampata katika huyu Bwana. Aha.
ili watutie utumwani,
Malengo yao ni ya kwamba wakapate kukutia utumwani jinsi wao walivyo katika utumwa. Yes.
ambao hata saa moja hatukujitia chini yao, ili kwamba kweli ya Injili ikae pamoja nanyi.
Sema amen. Lakini Bwana anasema ya kwamba hata katika dakika moja hatukuweza kukubaliana nao ili injili ya Kristo ikasalie pamoja nasi. Wale walio na ufahamu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma mstari wa 18.
Mstari wa 18. Maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa,
Nikiyajenga tena yale ambayo nalikwisha bomoa. Wajua kama mtu anajiitia wokovu, kuna mambo ambayo yeye anavunja vunja ili akapate tena kujenga kipya. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa Bwana anauliza ya kwamba mie nikitakapojenga tena yale ambayo naliwavunja, nitakaposimamisha tena yale ambayo nalikwisha angusha. Aha.
naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji.
Naonyesha ya kwamba kweli mimi ni mkosaji. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dada, umeokoka? Hapana. Nani mwenye amesema mimi nimeokoka? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Na unakaa ni kama unaendanga kanisa. Wewe na kanisa yako ushindwe. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Si nilikuona kwa ile kanisa, wewe uliona shetani. Sema amen.
Amen.
Yaani maandiko inasema ya kwamba nikiyajenga tena yale ambayo nalikwisha yavunja, ninaikiri ile sheria ya kwamba mimi ni mkosaji. Sema amen. Sitambui ni jambo lipi ambalo lilivunja wakati ulikookoka, lakini siku ya leo umekwisha amusha magofu yake. Kuna mtu alipookoka akasema ya kwamba sitaenenda katika njia hii, lakini leo hii tena ameirejelea. Sema amen. Kuna mtu ambaye alisema ya kwamba sitawahi tenda jambo na kama na hili na hili, lakini siku ya leo hilo ndilo analolililia usiku na mchana. Mwingine alipoita wokovu alisema ya kwamba na Bwana, ni kwa kuwa wewe umeniokoa, umenileta umbali huo, basi sitarejea nyuma. Lakini siku ya leo tunapokutafuta, umepita tena mahali ulikokuwa kabla haujaitwa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ulikuwa mkofi kidogo, lakini siku ya leo unagombana sana. Ulikuwa na masemango madogo, lakini siku ya leo wewe ukipatiwa nafasi waweze kuzungumza siku kutwa, unaponena maneno ya kukufuru, ninakuuliza ya kwamba je, ni vyema kujenga tena yale ambayo ulikwisha yabomoa? Siku na kama ya leo usiyarejelee ya kale, piga mbio ukielekea mbele ambako Yesu Kristo aliko. Siku na kama ya leo, mpendwa, ninataka ukapate kufahamu ya kwamba fanana na kule unakoenda, wacha kufanana na kule unakotoka, wacha kufanana na vijiji, fanana na mji ambao unaishi, fanana na ule mji ambao unautaka.
Hallelujah. Yes.
Yani wote ambao wameokoka wakafanane na Yesu Kristo. Kwa Yesu hamuna giza, kwa Yesu hamuna mbayumbayo, hakuna kuyumbayumba, hakuna mashaka, hakuna taswira lolote, hakuna baa, hakuna njaa.
Amen. Yes. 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 Yes.
Mbona unafanana na nyuma? Nikiyajenga tena yale ambayo niliyoyabomoa, ninakiri ile sheria ya kwamba mimi ni mkosaji.
Mm.
Sema amen.
Amen.
Ni yapi ambayo wewe umeyajenga? Ni yapi ambayo tena wewe unasimamisha? Ni yapi ambayo wewe unalilia ya kwamba siku ya leo tena yaonekane pamoja nao? Yaani umesalia kutamani ya kwamba nalipokuwa katika dunia nalikuwa hivi na vile. Mbona unakumbuka? Ndiposa Bwana ananena nawe na kusema ya kwamba unapoyainua tena, tambua ya kwamba unamkosea Bwana. Yesu Kristo anasema ya kwamba msingi ulikwisha wekwa. Anayejenga juu ya msingi ule awe mwangalifu jinsi anavyojenga. Sema amen.
Amen.
So siku ya leo ile mjengo ambao unaendelesha katika msingi huu ndiyo itakayohesabika mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hivyo unapotambua ya kwamba lile ninalolijenga ni libovu, wachana nalo, ni kwa sababu litakufanya ukakose mbingu na ukaende jehanamu. Sema imani. Nakisi maombi ndani mwangu, sitambui wewe nao unakisi lipi. Jina la Bwana liinuliwe. Nahisi maombi ndani mwangu, moyo wangu unaninenea nikamwambie Bwana jambo. Mimi niliye pumzi moja tu, Bwana akaniokoa ili nikaone ufalme wa mbinguni, lakini ninakataa, ninakimbilia mambo ya ulimwengu. Akanena na nabii Isaya ya kwamba nena na kuambia ya kwamba mtu ni majani, mtu ni ua, jua linapopiga linanyauka. Siku na kama ya leo sitambui, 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 sitambui. Wakati utakapokuwa umenyauka, maandalizi yako unajiandaa ni kwa ajili ya kuelekea wapi? Unajiandaa kwenda wapi? Baba, unajiandaa kuona mbingu ama unajiandaa kuona jehanamu? Nikijenga yale ambayo nalikwisha yavunja, nakiri ile sheria ya kwamba mimi ni mkosaji. Hakika tumekuwa wakosaji, tumekuwa wakosaji. Sitambui ni lipi ambalo unalitafakari moyoni mwako.